Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu madereva, tunapokuwa barabarani kuna sheria zake, sheria ambazo zinamlinda kila mtumizi wa barabara hii. Sawa, unatembea na chombo cha moto kama vile gari, pikipiki, Honda, bajaji na kadhalika, lakini pia sawa, unatembea na baskeli na vyombo vingine, lakini pia ni usalama kwako, kwa chombo chako na mali yako na nafsi yako, lakini pia usalama na watu wengine. Miongoni mwa maeneo ambayo unatakiwa uyachunge sana ni eneo hili la zebra, eneo hili la zebra unaoliona ambalo watu huwa wanatumia kwa ajili ya kivuko. Hapo ni bora usimame muda wowote utakaosimama kuliko kuvuka wakati kuna wavukao wanaotumia kivuko hicho. Kufanya hivyo ni kuvunja sheria na sheria itachukua mkondo wake papo hapo. Kwa hiyo tuwe makini sana madereva. Na eneo hili linafanana na kule kwenye ibada ya swala, endapo mswaliji atakuwa anaswali ni vyema, ni bora kwako wewe kusimama kumsubiri amalize mswaliji kwenye umri wa miaka 40 kuliko kumkatisha. Kumkatisha anayeswali ni makosa, bora usimame hata miaka 40. Kwa pia vile vile basi kwenye eneo la wavukao kwa miguu ni bora usimame usubiri mpaka wavuke ndugu wanaotumia barabara, vinginevyo unaweza ukapata madhara makubwa ya kushtakiwa papo kwa papo na kupewa hukumu ya papo kwa papo. Mwalimu wangu wakati ananifundisha, Mheshimiwa Peter aliniambia kwamba yani hapo napatakiwa paheshimie kama vile unavyoheshimu chumba cha mkweo. Natakiwa iheshimu kama unavyoheshimu chumba cha mkweo. Chumba cha mkweo unakiheshimia, huwezi kuingia ndani. Kwa hiyo basi na hapo natakiwa paheshimu sana. Asanteni sana. Natakiwa tuwe makini katika sehemu hii ya zebra wanapovuka watu, sehemu hii ya zebra wanapovuka watu kama eneo hili, kuwa makini sana sije ukajikuta kwamba umeingia kwenye matatizo yasiyokuwa na maana. Hapo uruhusiwi ku overtake, kumpita mtu mwingine, ni bora usimame. Asanteni sana.